This is BMTV online channel.
Naitwa Jacob James Mtalitinya, ni mkurugenzi wa Manispaa ya Sumbawanga. Naomba nichukue nafasi hii kwanza kabisa kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli na hasa Wizara ya Michezo, lakini pia na TFF kwa kuleta mashindano haya ya FA pamoja na Azam katika mkoa wetu wa Rukwa na hususan Manispaa ya Sumbawanga. Kwa sisi hii tumeipokea kwa furaha kubwa na ni fursa ambayo ninaamini kabisa kwanza itakuza biashara, lakini itakuza burudani, lakini pia na michezo kwa ujumla katika mkoa wetu. Na tangu tumepokea kwamba mashindano yatafanyika mahali hapo kwa kushirikiana na serikali ya mkoa, tumekuwa tukifanya maandalizi ambayo kwa kweli mpaka jana nimetembelea uwanja ulikuwa umekamilika kwa zaidi ya 99%. Nitakwenda tena leo, lakini naamini utakuwa umekamilika kwa 100%. Ni vitu vichache sana ambavyo vilikuwa ni final touch za kuhakikisha kwamba uwanja uko vizuri kwa ajili ya kupokea mashindano, kwa maana ya pichi iko vizuri kabisa. Lakini pia tumeshawaandaa wafanyabiashara wetu waweze kupokea wageni kwa maana ya kutoa huduma mbalimbali za kuhakikisha kwamba wageni wetu wanakaa vizuri pasipokuwa na adha yoyote, lakini pia sehemu za kulala na burudani nyingine. Na sisi manispaa tumejiandaa kuwapa burudani mbalimbali ikiwemo kuwa na mkesha ambao tutatoa burudani baada ya mechi ili watu wasiweze kuchoka, waweze kupata burudani kuendelea vizuri. Kwa hiyo kwetu sisi ni fursa, na mimi niwakaribishe sana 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 katika Manispaa ya Sumbawanga na mkoa wa Rukwa waweze kushiriki katika mashindano makubwa ya FA kati ya Simba Sport Club pamoja na Namungo ambao ni timu imeleta changamoto sana katika msimamo wa ligi kwa mwaka huu. Na mashabiki wa pande zote mbili wa Simba lakini na Namungo naamini wako tayari kwa ajili ya kuzipokea na kuzisherehekea timu zitakapokuwa uwanjani. Na kwa taarifa nilizonazo, kila mmoja kati yao anatamani ashinde achukue kombe. Kwa hiyo haitakuwa mechi rahisi, kwa na wasi kila mtu afanye kwa nafasi yake. Kwa karibuni sana, tumejipanga kuwapokea mpate burudani vizuri, lakini pia muwe na mazingira ya kuweza kuona uzuri wa Rukwa lakini na Sumbawanga. Miaone mema ya Sumbawanga na vitu ambavyo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu ambavyo huwezi kuvipata sehemu nyingine yote hapa Tanzania.
Labda mkuu, watu wanataka kufahamu upatikanaji wa tiketi na utaratibu wa tiketi na idadi ya mashabiki tunaotarajia ku accommodate kwenye uwanja wa Nelson Mandela, kwa sababu naamini COVID-19 kwa mujibu wa Wizara ya Afya bado social distancing bado inazingatiwa.
Hilo na wenzetu wa Rurefa watatoa maelekezo kamili muda si mrefu juu ya tiketi pamoja na, lakini nataka niwatoe hofu. Uwanja wetu ni mkubwa sana sana. Nadhani ukichukua viwanja vikubwa na vizuri nchi hii hatukosi namba 5. Kwa hiyo wasiogope idadi, waje tu wataweza kuingia na tutazingatia taratibu zote za kiafya na watapata burudani ya kutosha.
Neno moja basi kwa ajili ya wananchi wa mkoa wa Rukwa wanapokea wageni kwa wingi sana. Nafikiri ni mara ya kwanza kupokea wingi huu, naamini mkoa tayari umefurika. Ni chachu ipi au changamoto ipi wanaweza wakachukua kama fursa wao?
Kwanza ujio wa wageni umeonyesha kwamba tunahitaji kupanua wigo wa biashara hasa katika kwa mfano maeneo ya burudani, maeneo ya malazi kwa maana watu sehemu za kulala, lakini pia na huduma mbalimbali za kijamii. Kwa hiyo hiyo ni fursa ya kwamba sasa ujio huu umetufundisha tuendelee kuwekeza, na mimi niwaalike wananchi wa Tanzania kwa ujumla ambao wanataka kuwekeza hasa kwenye sekta ya hoteli pamoja na huduma mbalimbali waje waweze kuwekeza, kwa sababu uwepo wa uwanja huu na kwa maboresho yaliyofanyika tutaendelea kupokea mashindano makubwa mengi, na nimesikia kwamba wenzetu wa TFF wanaweza wakaendelea kuleta mashindano mengine. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ni wasii wananchi ambao wanaweza kuwekeza hasa katika huduma ya hoteli, malazi pamoja na burudani mbalimbali ambazo wananchi wakifika wanaweza wakapata hizo huduma, waje wawekeza, na sisi kama serikali ya manispaa na mkoa kwa ujumla tutatoa ushirikiano kuhakikisha kwamba wanaweza kuwekeza kwa vizuri kabisa. Naitwa Jacob James Mtalitinya. Karibuni sana.
This is BMTV online channel.